Leo ni Jumatatu ya tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa nikukaribishe unako vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili siku hii ya leo ni Samia aonya bodaboda kutumika, awahimiza wahamasishe ushiriki sensa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali tukta kuketi kesho kilio nyongeza mishahara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango, jamii ikemee ndoa utotoni. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aishukuru Oman kuimarisha miradi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TAMISEMI yataka uchunguzi ujenzi sekondari. Habari katika ukurasa wa 8. RC waagizwa utekelezaji ripoti ya CAG. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mangula avishwa nishani asimulia utumishi wake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumatatu ya leo ni IGP aanza kupokea kilio, ni familia ya vijana watano waliopotea Dar kiutata Desemba mwaka jana. Yeye asema amesikia kilio chao, awaita wazungumze. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Rais Samia aonya bodaboda warusha lawama kwa trafiki. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mgonya ataka kasi na ufanisi. Habari katika ukurasa wa 3. Urambo kupata umeme wa uhakika. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili Jumatatu ya leo, Sitta Ndugai na hatma ya demokrasia bungeni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali tukta kujadili nyongeza mishahara. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika BOT yachunguza sintofahamu sarafu ya shilingi 500. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia kuna wengi ndani na nje, ni uamuzi wake wa kuleta mageuzi katika majeshi ya ulinzi na usalama. Sasa mageuzi makubwa ya haki jinai kufanyika nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika wataka zabuni shindani mkataba wa TICTS na TPA. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 700 kuhamisha kaya 22,000 Ngorongoro. Habari katika ukurasa wa 4. Samia aonya bodaboda vitendo vya uhalifu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Odinga ajiondoa katika mjadala wa kugombea urais. Habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, Jumatatu ya leo, lenyewe limeandika nasaha za Samia kwa waendesha bodaboda bajaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Gazeti Nipashe limeandika nyongeza mishahara serikali tukta kukutana kesho. Habari katika ukurasa wa 2. Chadema yakosoa sheria ya wanyamapori. Habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika mjadala mkataba wa TICTS washika kasi mtandaoni. Habari katika ukurasa wa 2. Mchungaji adaiwa kufariki akiongoza ibada ya maziko. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe likiandika ripoti maalum, miti inapokatwa kupisha mabango. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika hatima ya Neymar PSG haijulikani.
Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele miaka miwili Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele pamoja na gazeti Nipashe. Jicho letu sasa tulitazame gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe Jumatatu ya leo limeandika mwenyekiti adaiwa kutwanga mtu, ni mbunge wa Misungwi, mkuu wa mkoa wilaya ya Arumeru wa zamani, mmiliki wa Gwambina. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti hili limeandika ndoa ya mtesa mbunge Chadema ni Grace Kiwelu aliyeachika miaka 18 iliyopita akwama kuzuia mtoto wa Ndesamburo kufunga ndoa mpya. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika upelelezi kesi ya Sabaya Mwiba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Rais Samia awakosha bodaboda, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Nyongeza mishahara, ufafanuzi kesho, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima Jumatatu ya leo lenyewe limeandika siku 30 kabla ya sensa, Rais Samia awapa jukumu bodaboda kwa simu live. Ni katika kongamano la Dodoma, awaambia wawe mabalozi wazuri kwa wananchi, awaonya wanaotumika katika vitendo vya uhalifu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Serikali tukta mezani nyongeza mishahara, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango ataka ndoa za utotoni zipingwe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katambi aonyesha vijana njia ya kufika malengo, habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru Jumatatu ya leo limeandika mtumishi TFS kizimbani, tuhuma za mauaji mwalimu chekechea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi aeleza mpango maalumu utoaji wa hati miliki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuligeukie gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo mazuri bomba la mafuta. Serikali ya Tanzania yaahidi maisha kuimarika nchini, wawekezaji wa ndani nje waanza kupishana mkoani Tanga. Wananchi zaidi ya 8800 walipofidia kupisha ujenzi wa bomba hilo. Hadi sasa zaidi ya wananchi 600 wameshalipwa fidia ambayo zaidi ya bilioni 5 zimetolewa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika njia ya kujikinga na korona ni kuchanja, habari katika ukurasa wa 4. Wasomi uchumi wa bluu kuipaisha Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wadogo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika hii ni vita matajiri, mkwanja mnene, mabilionea wa Azam, Simba na Yanga wamekamia show zote, ukweli utajulikana ligi ya msimu huu. Gazeti hili likiandika Yusuf zama za kibabe, kiungo Mghana James ni kati ya sajili alizosimamia Yusuf Bakhresa kurudisha za mazao bora. Mo Dewji mtajua hamjui Simba baada ya kupoteza mataji mawili msimu uliopita. Mo Dewji kaleta majembe ya kufa mtu akiwemo Okra Gharib. Hii sasa sifa Yanga ikitoa mataji yote makubwa, alafu Gharib ameshusha mashine za hatari akiwemo Aziz Ki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Morrison apangua namba Yanga, habari katika ukurasa wa pili. Azam balaa zito Misri, Ouattara ampa akili mpya Zora, na habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika leo Jumatatu kirafiki, Gamba Osaka vs PSG saa 7 kamili mchana Suita Japan. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Championi Jumatatu ya leo Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni huko Misri, balaa utatu mtakatifu Simba, moto wa firi Simba Sako haukamatiki, kocha Maki acheka tu, atamani ligi ianze. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bao la Sako CAF limepikwa na mataifa matatu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azizi Ki Kambole kuongeza mzuka Yanga, Morrison amnyang'anya jezi beki Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Nabi ameongezea vitu viwili Aziz Ki kambini Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo